Shangazi, napenda mahindi. Leo hamna mahindi. Yako wapi? Yapo. Sioni mahindi leo. Sasa ninunue nini shangazi? Anunue nini shangazi? Vitunguu? Bamia? Eh? Ninunue bamia. Haya, huo mfuko wa bamia uje hapa mbele. Mmoja, mmoja, msisokotane sasa. Haya, niwekeni visado vitatu lakini kutoka mbali mbali vya nyanya, visado vitatu vya viazi, vitunguu lete kisado kimoja. Haya, karoti weka hapo. Weka, weka, yebo yebo, weka. Hivi ngoja niwaulize, mkuu wa hili genge ni nani? Mkuu wa hili genge ni nani? Mwenyekiti yuko wapi? Uko wewe hapo? Ah, wewe utawapunja wenzio wewe. Wanakuamini? Sasa haya, pigeni hesabu vitu nilivyochukua. 20M. Mnisikilize sasa. Haya, we mwenye mahindi lete hapa mbele. Sasa sikilizeni wanangu, haya tangawizi weka. Sasa nisikilizeni. Nasema hivi, tusikilizane basi. Mkifanya fujo shangazi anaondoka. Sasa nisikilizeni. Si kuna kamati hapa ya genge? Sasa kuna mkuu wa genge hapa, si ndio? Lakini mna DC hapa yupo. Mkuu wa wilaya yuko hapa, si ndio? Sasa shangazi anaacha 20 milioni kwa ajili ya genge. Kwa hiyo mipango ya genge, mkuu wa wilaya na mkuu wa genge watakaa wajue wanafanya nini, sawa eh? Aya, watoto oye! Shangazi oye! Biashara oye! Aya, asanteni sana. Nani? Watu wa mizani, mwambieni DC yuko hapa. Yote mwambieni DC. Mimi nitamuuliza yeye. Sitaki vijana wangu msumbuke, sawa? Aya, asanteni sana. Aya, asante, asante. Aya, asanteni sana. Asante, asante, asante. Mnanikumbuka? Mteja hapa, si ndio? Shangazi yake na Rajabu, si ndio? Haya bwana. Meona nisimame tusalimiane. Niwasalimie, muda mwingi nawapita tu hapa, napita nikirudi. Lakini leo shangazi nikaona nisimame tu, sawa. Lakini niwapongeze kwamba mmepata soko zuri sasa hivi. Wakati ule ilikuwa vibanda banda tu, si ndio? Aya, lengo letu ni kuendeleza vijana, kuwajengea masoko, maeneo ya kazi, tutaendelea kuwajengea. Na kama kuna changamoto ndogo ndogo basi mtampa mkuu wenu, tutazipata, tutakuja kuzitekeleza. Sawa na wanangu? Mimi niwaombe, fanyeni biashara kwa amani, kwa utulivu, ili nyie mpate, familia zipate, wajukuu zangu wapate. Sawa wanangu? Sisi serikali tuko pamoja nanyi. Tuko pamoja nanyi. Jengine kubwa zaidi ni waombe wanangu. Mwezi wa 11 tunaenda kwenye chaguzi za TAMISEMI, si ndio? Serikali za mitaa. Sasa kaniwekeni watu wazuri nitakaofanya nao kazi. Watu wazuri wa Chama cha Mapinduzi nitakaofanya nao kazi, ili nikishusha yale mafedha nayo yashusha yatumike vyema.
Yaondoe changamoto za wananchi. Sawa wanangu? Aya,